Watatu wamedaiwa kuuawa kufuatia maandamano ambayo yalizuka mapema hii leo eneo la Kondele mjini Kisumu baada ya kuuawa kwa mfanyi biashara mmoja mapema asubuhi ya leo. Inadaiwa kwamba watatu hao walifariki baada ya duka ambalo walikuwa wamejificha kuteketea katika purukushani ambayo inaendelea hadi sasa. Shem Onyango ambaye alikuwa mwanachama wa chama cha ODM aliuawa na watu wasiojulikana alipokuwa akipeleka pesa zake katika banki moja. Mkewe marehemu pia anauguza majeraha ya risasi katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu. Kwa sasa wenyeji wanaiomba serikali kuimarisha usalama katika mji huo.
Milio ya risasi, moshi wa vitoa machozi na mbio za hapa na pale ndio taswira iliyogubika eneo la Kondele mjini Kisumu. Ni wenyeji waliojawa na ghadhabu na kuamua kuingia barabarani punde baada ya kupata taarifa kuhusu mauaji ya kinyama ya mmoja wao. Mwenda zake Shem Onyango alikumbana na kifo chake mapema leo karibu na hoteli ya Mamba alipokuwa akipeleka pesa benki. Walioshuhudia mauaji haya wanasema Onyango na mkewe walimiminiwa risasi na watu wawili wasiojulikana na ambao walikuwa wakifuatilia gari lao kwa kutumia pikipiki. Risasi moja ndio ilimpata mkewe mkononi huku marehemu akipigwa risasi 6. Walikimbizwa katika hospitali ya Aga Khan mjini Kisumu na Onyango kulazwa katika chumba cha wagonjwa mahututi ambako alikata roho alipokuwa akipokea matibabu. Wahusika nao wakatoweka na pesa zao na hadi sasa hawajakamatwa na polisi.
Raila must know this! Raila must know this! Raila must know this!
Hivi ndivyo taarifa kuhusu kifo chake zilivyopokelewa. Wenyeji wakaamua kufanya maandamano Kisumu mjini na katika eneo la Kondele, kero lao likiwa kulalamikia utovu wa usalama mjini humo.
And we are tired of Kenyans being assassinated every day. We appeal to Commissioner of Police, wherever he's hearing my voice, he must transfer all security personnel in Nyanza province from the OCPD up to all OCS commanding all stations in Nyanza province.
Maafisa wa polisi walipoingilia kati, makabiliano makali yakazuka na kuwalazimu maafisa hao kutumia risasi na vitoa machozi kuwatawanya. Waandamanaji nao wakatupia mawe maafisa wa polisi, kilio chao kikiwa kuimarishwa kwa usalama mjini humo mara moja.
Watu wanauawa Kisumu kila siku, na hilo watu wanauawa kila siku kama sisi masojas. Si tupewe bunduki basi hata sisi tuone vile tunaweza fanya kazi. Sasa sisi hata tuko security kuliko hata serikali yenye iko na bunduki.
Kufikia kifo chake, Shem Onyango alikuwa mwenyekiti wa chama cha ODM eneo la Kisumu ya Kati na mfanyabiashara maarufu mjini humo. Kifo chake kimejiri siku mbili tu tangu kuuawa kwa Joseph Odhiambo ambaye alikuwa mtafiti wa ugonjwa wa ukimwi mjini Kisumu. Odhiambo pia aliuawa kwa kupigwa risasi katika lango kuu la nyumba yake usiku wa Jumamosi. Uchunguzi umeanzishwa kuhusiana na mauaji ya leo. Zubeida Koome, KTN Leo.